Tunaanzia pale jijini Dodoma ambapo kwa mara ya kwanza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limetoa ufafanuzi wa madai ya mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Lissu ya kutosaidiwa fedha za matibabu na bunge hilo tangu aliposhambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana Septemba 7 mwaka juzi jijini Dodoma. Taarifa Daniel Mkate kutoka Dodoma inasomwa na Goza Chuma.
Wabunge Mheshimiwa Job Ndugai ameliambia bunge hilo leo jijini Dodoma kuwa madai ya mbunge Lissu ni ya uongo kutokana na kudai kutolipwa chochote, kwani hadi kufikia Desemba mwaka jana ofisi yake imemlipa shilingi zaidi ya milioni 207 na michango ya wabunge wengine milioni 43 na kufikia jumla ya shilingi milioni 250.
Tumeshamlipa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu malipo mbalimbali ya jumla ya shilingi milioni 207,872,000 ukijumlisha na michango yenu kwa ajili ya matibabu ambayo tulilipa Nairobi Hospital milioni 43, ukijumlisha pamoja tumeshampa ndugu yetu huyu milioni 250. Na litupa upande wake ili akanushe hili, sasa ndo nitoke na mkeka kamili.
Katika hatua nyingine, Spika Ndugai amemtaka mbunge wa Kigoma Mjini Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe kubadilika na kuacha uongo dhidi ya serikali kutokana na madai yake aliyoyasambaza kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na upotevu wa shilingi trilioni 1.5.
Na ametoa ripoti maalum ya ukaguzi huo, na ripoti hiyo imefika ofisi ya Spika na Spika amekalia, na akitaka nimfanyie utafiti wa mengine ya uongo ambayo ameyasema yapo ya kutosha. Badilika, badilika ndugu yangu.